Watu wengi wakiwa matajiri.
Na ukichunguza hii corona, tuambiane ukweli. Atwoli alifanya mkutano. Rais ameita mkutano mara mbili. Wakati wakina Mudavadi na wengine wameita mkutano wakaenda wakafungiwa. Mimi Sudi nikiita mkutano nitafungiwa. Kwanzia hii corona ikuje, Jubilee wamekoroga mambo mingi, akina Murathe na ule anaitwa Tuju sijui na nani wanafanya mambo yao. Hii kitu wana hide kufanya nayo ukora. According to me.
Hey.
Yes. According to me, wafungulie wa Kenya inji.
Okay.
Wafanye kazi, wa keep distance na hiyo tutafuata hiyo mambo ingine yote wanasema. Lakini wafungulie wa Kenya wafanye kazi. Kuna watu hawakuli, ndugu yangu. Kuna watu shule ikifunguliwa leo wajua watoto wataenda shule namna gani. Kuna watu wanashindwa kulipa stima.
Wow.
Wewe Jalango umekalia kiti kubwa hapa na mimi. Kuna watu hawezi kula.
Kwa sababu labda sisi tunaweza.
Mimi Jalango mimi ninasomesha watoto zaidi ya 55 yangu, wachana ya basari. Yenye unaendanga mahali unasikiza unasema nipatie. Na ukichukua unajua Mungu anakusaidia kufungulia barabara. Unaelewa? Umaskini iko hapa nje, kuna watu waelewi. Kuna watu waelewi kabisa ni nini inaendelea hapa. Enda Kibra sahi kama wanajua mask. Enda Kibra. Enda Kibra uende ugonge mlango laini mbili ya manyumba. Watakwambia kuna watu tano hapo walala njaa. Enda Kibra kuna watoto werefu sana lakini hawana namna ya kwenda shule. Enda hii maslamu zingine zote. Alafu nasema tujivunie kwa Wakenya. Sijui nini. Hii Kenya inataka mtu anaamini Mungu na kulala chini na kujua kwamba tutatatua shida ya Mkenya lini na ni vipi. Sio taka tu kutaka kupanua mabiashara yako kwa sababu sasa wewe Jalango umepata nafasi, unataka sasa ukue super power. Kila mtu akikuona kutoka huko anapiga magoti. No way. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Na barasi
Ndio unasikia mimi nasemanga mara mingi Jalango. Tulipata uhuru lakini bado inatakikana tupiganie uhuru ingine. Bado. Bado. Siku ile Jalango mimi na Otieno tutakutana, ako na kitu yake. Amekuja na gari yake nzuri, amejivaa mzuri, ametoka kazi yake. Tunaingia kwa club jioni, tuko equal. Unajua Kenya watu wanabebananga sana. Ukienda kwa bar unasema ba mzima watu watano ndio wananunulia watu wengine wale wote. Lini watu watajua kuishi na kujienjoy na kusema najivunia kuwa Mkenya ila ukweli? Ni lini mama na watoto wake wataingia kwa gari waseme wanaenda kanisani, na wakitoka kanisani wataenda kuchoma nyama? Ni watu wangapi wanafanya hivyo? Ni wachache. Bado kuna shida Kenya hii, na lazima bado tuombe Mungu, na bado tunataka uhuru ingine. Bado hatujapata uhuru katika taifa la Kenya.
Na Sudi, we mwenyewe ulikuwa frontline ya Jubilee.
Of course, kwa sababu manifesto ya Jubilee ukikumbuka vizuri sana, hata kuanzia 2012 to 2017 Jubilee ilifanya kazi mingi. Ile Jalango si watu wewe labda wewe ulikuwa mrengo ya Tinga, lakini kuna barabara huko kwenu Kuna stima huko kwenu.
Kabisa. Kabisa.
Lazima tuweke credit penye kuna credit. Yes.
So hii second term nimeingia.
Hii second term hakuna kitu wamefanya, kwanza imerudisha nyuma kila kitu. Imerab kila kitu. Ni kama ukunja ile carpet wametumia.
Na sasa wewe supporter wa Daktari William Ruto, deputy president wangu, kama hawakufanya sahihi na wewe unampigania apate uongozi. Nini nakwambia?
Acha
No, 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 Sudi.
kwenda mbali. Najua hata maswali unataka kusema.
Nini
Najua ile kitu unataka kusema.
Nini Okay, hebu ongea ukweli.
So unajua mimi naongeanga ukweli.
Nini itafanya
Kuanzia tupate hii 2017 uongozi ya pili, William Ruto hayuko kwa serikali. Period. Yes.
Wewe utasemaje deputy president? Deputy president.
Ni jina tu, ni jina tu na hiyo magari na ofisi kwisha. So unataka kusikia ukweli?
Kwani nini imefanyika?
Sijui, enda uliza ule mtu mwingine. Jealous. Unajua ukweli ni mzuri Jealous. Si nilisema mwaka jana. Hii urafiki ya William Ruto na Uhuru Kenyatta ni fake.
Ni fake.
Na mimi niko hapo.
Wa! Na nani amevuruga hii urafiki yao?
Ni fake. Sio Raila. Wachana na hiyo mnalaumu Raila. Kama wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Kama uko na mpango mwingine, wewe uko na mpango mwingine.
Kama alikuwa anataka urafiki yao ikuwe ya ukweli ingebaki hivyo.
Angekutanisha hawa na akina baba wote na waendelee na wachuke Kenya hii na washikanishe akina Musalia, kila mtu ndege take off. Kila kitu hapa ni fake. Hata huyu Tinga tu bado anakoniwa. Kuna conmanship. Everybody is conning each other.
Ona sasa mtu kama Kalonzo, nikuuliza wewe Jalas, wewe unaweza kubali Kalonzo anaenda kusimama na mtu yangu mwingine anaitwa Buzeki sijui na Isaac Ruto ati wana sign coalition? Uconmanship na njaa ndio imemaliza hii Kenya.
Watu wako na njaa.
Wanakoniana tu hapa na njaa ndio maneno ni mingi Jalas. Mjimfuza kula yenu kidogo na muamini Mungu na.